Wameatiwa kina mama majukumu ya kulea, majukumu ya kufuatilizia ilmu, majukumu ya kuwafundisha watoto akhlaki njema. Mababa wengi wamekuwa majukumu yao wanayapuza. Sasa nyinyi kina mama ambao ndio madrasa ya kwanza katika madrasa anazozipitia mtoto, ni mambo gani hasa ambayo sisi Waislamu yataka tubadilishe mawazo yetu katika kuangalia namna ya kuwapatia maarifa watoto wetu? Mambo matatu, nasiha yangu itakuwa ni katika mambo matatu kabla ya kumpatia Sheikh Kishki nafasi ya kutoa nasaha na yeye kisha amalizie Sheikh Muhammad Bahero. Nasaha yangu ni mimi ni mambo matatu, kila mama yataka uyazingatie mambo haya, kwa sababu mtoto ana mahitaji mengi, lakini mara nyingi sisi huangalia mahitajio ya mwili wake. Tutafanya bidii mtoto asilale na njaa, lakini tunaghafilika pande nyingine, kwa sababu binadamu kuwa kamili ni lazima awe pande zake zote anapata mahitajio yake. Upande wa kwanza ambao ni muhimu kabisa, na hili wewe mama huwezi kulitekeleza jukumu hili ikiwa wewe mwenyewe utakuwa na mapungufu, nayo ni janib ya kuwa na himma ya kumfundisha ilmu ya kisharia ikianzia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazazi wengi wanadharau hili la watoto wetu, kwanza wapate dini yao vizuri, wahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajue namna ya kutekeleza ibada kisawasawa, wajue lugha ya Qur'ani na lugha ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Badala yake tumepindukia katika masala ya maarifa ya kidunia. Hatusemi watu wasitafute maarifa ya kidunia, sitaki mtu anifahamu makosa, lakini jukumu kubwa la kwanza wewe mzazi ambao litakuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumfundisha mtoto wako dini, tena hasa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili unapoondoka katika hii dunia abaki yule mtoto wako katika yale mema ambayo yatakufikia wewe kwa sababu ya wewe kuombewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale watoto wako wakisema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema mwanadamu akiondoka katika hii dunia basi amali zake zinakatika ila mambo matatu: sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladun salihun yad'u lah. Sadaka ya kuendelea, umejenga nyumba ya mayatima, umejenga nyumba ya wake wajane, umejenga hospitali ya watu kujitibu, umefukua kisima, umejenga msikiti, umejenga wakfu ya khairi ya kufundishia taalimi za dini, and so on and so forth. Sasa kama hilo hukuweza kulifanya, basi uwe ni mtu umefanya wakfu ya ilmu ya kisharia, au wewe ulikuwa ni msomeshaji, umesomesha watu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au waladun salih. Kusudio letu mahalu shahid hapa ni waladu salih, mtoto mwema. Mtoto mwema ni yupi? Mtoto hawi mwema kama hukumfundisha dini yake kisawasawa. Ninaenda haraka haraka kwa sababu ya kuhifadhi wakati na kuwapea wenzangu nafasi. Kwa hivyo hili liwe ni lengo la kwanza. Sisi sote kina mama na kina baba, yataka tukae tufikirie namna gani tutawafanya watoto wetu wajue dini kisawasawa. Na hii ni kinga. Tunapowafundisha watoto wetu dini kisawasawa, ni kinga ya hawa watoto hata kupatikana na maafa mengine hawatopatikana ikiwa tumewafundisha dini, tumewafundisha tauhidi kisawasawa, tumewafundisha sunna za Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hivyo hii ni hatua ya kwanza ambayo katika yale malengo matatu muhimu, lengo la kwanza ni kumjenga ule mtoto ilmu yake ya kisharia, kumjua Mola wake na kumjua mtume wake salawatullahi wasalamu alayhi, na kujua namna ya kutekeleza ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa. Nukta ya pili ni kwamba hii ilmu ikitofanyiwa kazi haiwi ni ilmu nafia. Ndio katakana mwanadamu saa zote aombe, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan saliha. Amalu salih ndio inaojenga imani ya ule mtoto. Kwa hivyo ukimfundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu na ukamfundisha tauhid na ukamfundisha fiqhul ibadati, namna ya kutekeleza ile ibada, haitoshi ule mtoto awe amezijua hizi nadharia. Sababu maal asaf leo utamkuta mzazi humwamsha mtoto alfajiri aende chuoni. Amka uende chuoni, umechelewa. Lakini kuna mwadhini kwanza uliadhiniwa wa swala ya alfajiri, mbona hukumwamsha ule mtoto kwenda kuswali? Ndivyo sivyo kina mama? Yaani twamwamsha mtoto kwenda kusoma Qur'ani, lakini hatumwamshi ule mtoto kwenda kuswali. Sasa hebu tujiulizeni suala hapa, sisi tumekosea wapi? Kwa nini tumwambie mtoto nenda kasome Qur'ani, lakini hatukumwambia nenda ukaswali? Sasa ile ilmu yataka tuifungamanishe na matendo, ndipo imani itapojengeka katika nyoyo za watoto. Tuwafundishe watoto wetu kuingia msikitini na kuswali kuwa wakati ni wadogo, kwa sababu tukiwafundisha haya kutoka udogoni, wakazoea kuingia katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakahudhuria majalisi ya wadhi na irshad, tutakuwa twajenga imani zao. Kwa hivyo kila jambo ambalo litajenga imani ya ule mtoto katika amalu salih, tuanze kuwafundisha watoto wetu kufunga saumu za sunna Jumatatu na Alhamisi, ayamil bidh, yauma Arafa, ashara ya Tasua na Ashura, hivyo zile zinazokuja katika minasaba, zile 10 la Dhulhijja litapoingia, kuna masiku yale tisia ambayo ni masiku muhimu sana, pamoja na yomu nahari, masiku 10 ambayo Mtume salawatullahi wasalamu alaihi asema haya ni masiku bora watu kufanya amali katika masiku haya. Je, sisi watoto wetu masiku haya 10 yakiingia, tunawahimiza kufanya khairi, tunawahimiza kufunga katika masiku haya, tunawahimiza kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na kadhalika. Hili ni lengo la pili, kujenga imani za watoto wetu. Kwanza al-ilm, ilmu ya kisharia, kujua dini yao kisawasawa, tukianzia na kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, kujenga imani zao. Hii haya malengo yataka mzazi wewe uyaandike, uwe unajikumbusha kila mara.
Lengo la tatu ni lazima tuwalee hawa watoto malezi yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa kuwafundisha akhlaki njema. Lazima hawa watoto tuwe na himma ya kuwafundisha akhlaki njema. Na hizi akhlaki njema tutapowafundisha, ambayo Mtume salawatullahi wasalamu alayhi sema nimetumilizwa mimi kukamilisha akhlaki njema, bal Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu mtume wake katika Qur'ani kumsifu kwa tabia njema, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwamba mtume wake amesifika kwa sifa njema, na hakuna mtu aliye bora katika dunia hii kumshinda Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi kwa tabia zake njema, namna alivyo akiishi kwa uzuri na watu wote. Tunapowafundisha watoto wetu tabia njema, hawa watoto watakuwa wao ndio warithi wa kushikamana na dini hii, waweze kuwafikishia wale wengine. Wale waliotangulia wamefanya bidii wakatufundisha sisi, na sisi tufanye bidii tuwafundishe wao. Hiyo ndio tasalsul ya khairi iweze kuendelea. Kwa hivyo haya mambo matatu nataka kina mama mukikaa kujadiliana, mujadiliane juu ya namna gani sisi tutakuza ilmu ya kisharia kwa watoto wetu, namna gani tutajenga imani za kufanya matendo mazuri watoto wetu, namna gani tutajenga tabia njema kwa watoto wetu, ili tunapofikia uzeeni wawe ni wale watoto wema wenye kutukumbuka na kutuangalia, na tunapoondoka duniani wawe ni wale watoto ambao watatukumbuka saa zote kwa dua, wakisema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Si hilo tu, bal watakuwa ni wenye kufanya khairi, kutufanyia khairi zenye kutufikia sisi, watufanyie auqafi za khairi, wafanye mambo ambayo ni sadaka jaria ambazo zitatufikia sisi. Na huyu mtoto ukimlea kisawasawa, aweza kuwa na yote yale matatu aliyoyataja Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, akakutengenezea sadaka jaria, akaeneza ilmu ya kisharia, na akakuombea na dua. Sasa haya matatu ambayo yalikuwa yakufikie ukiwa ule mtoto wako umempa maarifa mazuri, aweza akayafanya yote haya matatu, pangine wewe hukukadiriwa kuweza kuyafanya, yeye akayafanya yote haya matatu na thawabu zikakufikia wewe mzazi baada ya kuondoka katika hii dunia, wakati wewe utakuwa una hamu sana kule kupata mtu ambaye atakukumbuka na wewe kwa dua. Nitakuhitimishieni kwa kisa cha wazazi ambao walosahau kuwalea watoto wao malezi mazuri, namna gani wanawafanya wazazi wao. Kule Mombasa kuna nyumba za wazee za Wakristo. Siku moja walikuja wale nane ni wale wanawake wanaowatumikia vikongwe ambao wako kwenye ile nyumba. Wakaja na will, karatasi ambayo imeandikwa kupitia wakili, kumetajwa jina langu pale na namba yangu ya simu. Yule mama asema, mimi nikifa nendeni katika Masjid al-Huda Spaki, mumpelekee imamu wa msikiti anaitwa jina lake, akataja jina langu pale, ni shiriki katika kumzika yeye Kiislamu, kwa sababu ameachwa kwa Wakristo, ametupwa na nani? Na watoto wake waliomzaa ndio walokwenda kumtupa katika nyumba ya Wakristo. Sasa Mimi maadamu ni wale wamekuja wamenieleza, huyu amesema yeye akifa umzike, si mimi kasema wajibu wetu, tuna kigurupu kule cha kina Abu Usama na Mwalimu Babu tunakiita Husnul Khatima. Husnul Khatima kazi yake huwa ni kuzika wale watu ambao hawana wenyewe. Sisi huenda mahospitali kule kuna maiti huwa yaitwa Ahmadi, Omari, Yasini, nani amekufa, amepata accident, pengine atoka nchi nyingine, hajulikani identity yake. Sisi tunachukua zile maiti tunakwenda kuzizika. Sasa nikawapigia simu tu, kazi rahisi, nikawapigia Husnul Khatima simu, kawaambia bwana, jamani, kuna maiti pahali fulani, nataka usaidizi mara moja, lakini maiti ya kike, kwa hiyo lazima tumuite daktari wa kike aje tusaidie katika kumuosha. Kufika pale, baada ya kumtoa ule mama katika nyumba ya Wakristo, hiyo nyumba ukiingia ndani, juu ni misalaba, chini ni misalaba, kuliani ni misalaba, kushotoni ni misalaba, kila unapoangalia ni misalaba, kwa sababu kwa kutaka kutiwa ile fikra ya Ukristo kwa nguvu. Sasa tumemweka yule mama nje pale, tunaanza kutafuta wale majirani Waislamu pale ili tuweze kumfanyia huduma za kumuosha kisha kumkafini na kwenda kumzika. Sasa yule daktari wa kike amekuja pale, ameanza kushughulika kuuliza wale majirani nani Muislamu pale ili tupate pahali pa kumuosha. Dakika hazikuchukua 10 ni nyingi. Land Cruiser la Sheikh Kishki ni mwanafunzi. Yalikuja mijigari mikubwa karibu 10. Wakateremka wasichana wamevaa madhahabu. Huyu ni maiti wetu, mbona nyinyi mnamchukua? Nikauliza swali, nikamwambia ngojeni taratibu. Nikamwambia nyinyi mlisikia sisi tuna shida ya maiti? Sisi tumezika wazazi wetu, lakini mimi sitaki ugomvi na nyinyi, lakini nataka kuambia jambo moja tu. Maiti wenu nitawapa nyinyi mwende mkamzike, lakini umjue nikitaka kumzika pasina nyinyi naweza, kwa sababu huyu mama ameandika will, ameandika barua ambayo serikali inatambua, naweza kumzika na nyinyi hamwezi kumgusa. Lakini mimi baada mmesema ni mama yenu, mimi nitawapa mwende mkamzike, lakini nataka kuambia jambo moja tu. Nendeni mukajitayarishe kuja hapa mlipomtupa mama yenu. Ukimfanyia mzazi wako ubaya katika dunia hii, huwezi ukaondoka pasina wewe kufanyiwa ubaya kama ule ulomfanyia mzazi wako. Kaambia hivyo, maiti yenu mchukueni, lakini nendeni mukajitayarishe, mutapokuwa wazee mutaletwa hapa mulipomleta mama yenu. Mutaletwa hapa mulipomleta mama yenu. Ukimpiga kofi mzazi wako, ukamtusi mzazi wako, ukamfanyia madhila mzazi wako, huwezi kuondoka katika dunia hii kabla na wewe kufanyiwa yale ulomfanyia mzazi wako, ima watoto wako wakufanyie au vijukuu zako wakufanyie, lakini lile ulomfanyia mzazi wako duniani ni katika mambo ambayo tumeyaona na tumepata mifano mingi kwamba ukimkosea mzazi wako huondoke katika dunia hii mpaka na wewe utafanyiwa kama hilo. Hasa angalia hawa watoto walikosa nini? Walikosa ilmu ya kisharia, walikosa iman, walikosa akhlaq. Kwa sababu ile mijigari waliokuja nayo ni kuonesha ni watu wana uwezo, wangeweza hata kumwajiria mamao kijirumu na wakamtafutia mtumishi na wakamlipa ule mtumishi kuliko kwa kuja kumtupa mamao katika jumba la Kikristo. Aibu. Lakini makosa hapa ni makosa ya tarbia, hawakupata. Kwa hivyo kina mama, mukitaka mwisho mwema, mukitaka husnul khatima, mukitaka watoto wenu wawe ni watoto wazuri watakao kuja kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya nyinyi kuondoka katika dunia hii, hakikisheni kwamba mumewalea watoto wenu katika msingi wa Qur'ani na imani na tabia njema. Nitakomea hapa.
Na nitampa shekhe pasina kumwekea limit ya dakika. Baadaye atampa maiki Sheikh Muhammad, mmoja katika vijana wetu ambaye tumesuhubiana naye. Kwa hivyo sote tunataka tushirikiane katika jambo hili, lakini
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wakina mama na Waislamu wote kwa ujumla wa mji huu wa Wito. Wito wangu mimi kwa watu wa Wito ni wito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi iliyo sahihi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupa wito, ametunadi, ametuita, bali ametuagiza na kutuamrisha. Ametuambia, allimu auladakum as-salah wa hum abna'u, allimu auladakum as-salah idha balaghu sab'a. E wazazi wa Kiislamu, wafundisheni watoto wenu kuswali pindi watakapofika miaka 7. Kisha akasema, wadribuhum alaiha idha balaghu ashra, na baada ya kuwafundisha wakiwa na miaka 7, wakifika miaka 10 wanazembea kuswali, wachapeni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumia ufundi wa hali ya juu katika hadithi hii. Anawaelekeza, anawasemesha, anatoa wito kwa umma wake, anatuambia allimu auladakum salata idha balaghu sab'a, wafundisheni watoto wenu kuswali pindi watakapofika miaka 7. Kisha wadribuhum alaiha, wapigeni, wachapeni, watandikeni bakora. Idha balaghu ashra, pindi watakapofikisha miaka 10. Na kuwafundisha, mmewafundisha kuswali, wanajua. Wakifika miaka 10 hawataki kuswali, muwachape. Ni nani leo mzazi ambaye amewahi kuchukua fimbo au bakora akamchapa mtoto wake mwenye umri wa miaka 10 na kuendelea, ambaye ni mvivu wa kuswali? Wazazi wengi wa Kiislamu leo wakiwachapa watoto kwa sababu amefeli skuli. Sasa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ufundi mkubwa alioutumia katika hadithi hii anatuambia, mtoto anapokuwa akifika miaka 7, cha kwanza mfundisheni kuswali. Wazazi wa Kiislamu leo mtoto akikua kabla ya miaka 7, miaka 4 tu, baby class, nini anakwenda kufundishwa? Akiwa mdogo anaanza kufundishwa yes no, mzungu kala fenesi. Na utamkuta mzazi ni Mswahili, labda mzazi ni Mbajuni, Mgunya, kabila yoyote, si mzungu, lakini yeye na mtoto wake wanasemeshana Kizungu.
Mtoto kumwita baba hamwiti baba, ya abi wala ya ummi, ba wala ma, adad. Uzungu tu. Wakati Mtume Muhammad anasema watoto wenu wakifika miaka 7 wafundisheni ibada ya swala, namna ya kuswali, kufunga swala. Ukishafunga dua ulistiftah, ukishafungua dua ulistiftah sura ya kwanza suratul Fatiha, akirukuu aseme nini? Afundishwe mtoto ibada ya sala pindi anapokuwa na miaka 7. Akifika miaka 10 tayari mmekwisha mfundisha na kuswali hataki, achapwe. Wachapeni watoto wenu kwa maslahi yao na kwa maslahi yenu na kwa maslahi ya dini. Pindi watakapofika miaka 10 kisha kuswali hawataki kuswali, ili hali mmekwisha wafundisha kuswali. Kisha Mtume anasema wafarriqu bainahum fil madaji', wakifika miaka 10 wa kike na wa kiume msiwalaze pamoja, muwatenganishe kimalazi. Kwa hiyo ujumbe wangu mfupi ni huu, ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatuambia watoto wakifikisha miaka 7 tuwafundishe ibada ya sala, na wakifika miaka 10 tuwatandike, tuwachape pindi wakikataa kuswali, na wakifika umri huo wa miaka 10 basi tusiwalaze kwa pamoja, wa kike kwa wa kiume. Wafarriqu bainahum fil madaji', watafautisheni baina yao katika kulala. Umri gani? Miaka 10 wakifika. Kama ulikuwa na nyumba ndogo, jaanza kujiandaa, tafuta nyumba yenye bedroom 2, 3, 4, ili watoto wako wa kike walale peke yao, wa kiume peke yao, kwa kuwa wameshafika miaka 10. Na haya ni mafundisho ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahitimisha, mzazi ukitaka mtoto wako aweze kushika ibada ya sala, katika mengi ambayo unatakiwa uyafanye, shikamana sana na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, mfundishe kuswali. Wazazi wengi wanapenda kuwalazimisha watoto swali, huswali, anamchapa kwa sababu hajaswali wakati hujamfundisha kuswali. Waarabu wanasema man jahila shay'an adah. Waswahili wanasema asiyekujua hawezi kukuthamini, asiyekujua hakuthamini, na asiyejua kitu hawezi kukithamini. Kwa hiyo anza kumfundisha mtoto. Cha kwanza tuwafundishe, cha pili wazazi tuwaombee sana watoto wetu, hasa katika zama hizi ngumu, zama ambazo watoto wanapotoka na wanapotoshwa maksudi na walimwengu na utandawazi kwa ujumla. Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa akimwomba Allah amjalie awe mwenye kusimamisha sala yeye na kizazi chake. Alikuwa akisema hivi: Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. E Mola wangu mlezi, nijalie mimi nabii wako Ibrahim niwe miongoni mwa wenye kusimamisha sala, wenye kusali, na kizazi changu pia kijalie kiweze kuswali. Kwa hiyo wazazi, shikeni haya mawili, tuwafundishe kwanza kuswali, tena hatua baada ya hatua, namna ya kuswali. Akirukuu anasema nini? Akisujudu anasema nini? Akirudi katika i'tidal anasema nini? Mtafute hata mwalimu makhsus amfundishe salatu Kamnunulie vitabu vinavyofundisha kuswali ambazo zina picha ndani yake. Mtu akirukuu picha yaonyesha asome nini, akisimama i'tidal aseme nini. Lakini jambo la mwisho, muombe sana Allah akudumishe katika sala wewe na awadumishe watoto wako. Baada ya kusema hayo, tunawaomba radhi, pengine mlitaka tuketi na nyinyi mpaka jioni, lakini sisi tuko hapa katika nchi yenu muda mrefu, tangia tarehe 31, na tulikuwa visiwani huko Kizingitini, Rasini, Chundwa, Siu, Shela, na sasa hivi ndio tumetoka Shela na tunaelekea Garseni inshallah. Allah akitujalia, akitupa khatwa na taufiki yake, siku nyingine tukija area za huku, basi tutawapa mihadhara rasmi akina baba na akina mama. Allah awabariki sana, awafungulie milango ya kheri. Allah aongoze watoto wetu, awahidi vijana wetu, mabinti zetu, na tuhidi jamiul muslimin. Baada ya kusema hayo, sasa nampa Sheikh Muhammad Bahero, miongoni mwa madai na walinganiaji wakubwa maarufu mashallah katika nchi ya Kenya na nje ya Kenya, anaitumia vizuri social media katika da'wa. Tunampa fursa sasa na yeye aseme chochote walau dakika 5, kisha tuelekee Garseni. Wa barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mashekhe zetu wapendwa, lillahi alhamdu wal minna, wameshaongea tulionufaika nayo, ikiwa kiupande wa dawa wao ni wazazi wangu, na kiupande wa elimu ni wazazi wangu, na kiupande wa umri pia ni wazazi wangu. Maadamu wamenitaka na mimi niongee, pamoja na kuwa walichokiongea kimetosheleza, lakini sitakataa amri walionipa, kwani itakuwa nimekosea adabu. Alhamdulillah, mashekhe zangu wote wamehusia sana kuhusu masala ya tarbia na kuamrisha watoto kutenda kuwa na tabia njema na kusali. Kwanza kabisa napenda kutoa nasaha yangu hii kwa kisa hichi kifupi. Kuna mzazi mmoja alimwambia mtoto wake, ewe mtoto wangu, chunga hatua unazopiga, kuna sehemu zingine hufai kukanyaga, itakuwa ni hatari kwako na ni madhara kwako. Mtoto akamjibu babake na kumwambia, ewe babangu, chunga wewe hatua unazopiga, kwa sababu mimi mtoto wako nafuata nyayo zako. Kwa hiyo ukikanyaga sehemu ya hatari na sehemu mbaya, bila shaka wewe ndio utakuwa umechangia na mimi kuwa mbaya. Haiwezekani tukatarajia kivuli kilichonyoka katika mti uliopinda. Ikiwa wazazi wamepinda, usitarajie upate mtoto mwema. Walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Mji ambao kwamba ni mzuri unatoa mazao mazuri, lakini mji mbaya utatoa kitu ambacho kwamba ni kibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake, ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha, dunia ni pumbao na pumbao bora ni mke mwema. Hii baadhi ya watu wameelewa kwamba mke mwema ni kwa kuwa atakupatia huduma nzuri na utastarehe na yeye, lakini kiuhalisia, subhanallah, imeitwa dunia ni pumbao na pumbao bora ni mke mwema, kwa sababu huyu mke mwema ndo atawapatia malezi mazuri watoto wako, hadi wewe mzazi popote unapopita unaweza inusha uso wako na kila mmoja anakuombea Mungu na yutamani mtoto wake awe kama wewe, kwa sababu samaki anakunjwa ingali mbichi na udongo unaweza uweka unavyotaka wakati haujakauka. Sasa na mwenye kumpatia mwanzo kabisa malezi mtoto ni mama, lakini pale mama atakuwa muovu 100% 100% mama akiwa mwema, guarantee mtoto atakuwa mwema. Lakini 50% baba yuweza kuwa mwema, mtoto asiwe mwema. Ndio kaona katika Quran, Subhana Malik al-Quddus, ndani ya Quran ametajwa mama mwema, katajwa binti mwema. Mamake Maryam amezaa mtoto mwema. Lakini ndani hiyo ya Quran ametajwa nabii wa kwanza Nuh, ambao kwamba mtoto wake alikuwa minal kafirin. Kwa upande wa mama mtoto amekuwa mwema, lakini kwa upande wa baba, kwa sababu mamake alikuwa ni muovu na mtoto naye akawa muovu. Kwa hiyo wazazi, jueni ya kuwa wale watoto mnaowalea ni mazao yenu mnaoyapanda, kuna siku mtavuna. Ikiwa mnapanda kitu kibaya, siku mtakaovuna ndo mtajua ladha ya kile mlichokipanda. Na haiwezekani mupande mchele alafu mtarajie kuvuna maharagwe. Mwisho kabisa, dakika 5 zimeisha, namaliza na kisa hichi kimoja. Kuna jamaa mmoja akamwalika rafiki yake nyumbani. Kisha walipokuwa wameketi wanaongea, basi akatoka mtoto wake nyuma, yuaja taratibu akiwa anajificha ficha. Mwisho akaja kwa babake akawa yua mshumu nyayo zake. Mtoto yoshumu nyayo za babake. Na wajua watoto wadogo wakishumu wanaacha nyute nyute vile. Basi yule mgeni washangaa, mbona mtoto yoshumu nyayo zako? Basi baba akamwambia nenda, nina mazungumzo. Mtoto yaenda, mara amejisahau, amerudi tena yamshumu babake. Yule mgeni akasikia kinyaa na vibaya, wewe umamrisha mtoto wako afanye hivi? Akasema la, mimi simwamrishi. Isipokuwa mimi nina ada, nikiamka alfajiri namchukua mtoto wangu, nikienda katika chumba cha mamangu kumwamsha, huwa nahofia kumpigia fujo. Sasa huwa kitu cha kwanza nafanya, nambusu nyayo zake. Mama akipata zile unyevu unyevu wa mdomo wangu, yajua mimi ndo nimekuja kumwamsha, yuamka kwa upole na utulivu. Na kwa kuwa huyu mtoto wangu yoniona mimi namfanyia hivyo mamangu, ndo maana yeye saa hizi pia amenifanyia hivyo. Kwa hiyo wewe mtoto mara nyingi anasoma kwa kuona kwa yale unayoyafanya. Usitarajie ufanye mabaya alafu uone mtoto wako atakufanyia mazuri. La, vile unavyofanya ndo utafanyiwa. Ndio maana Sheikh Abu Hamza akasema kuambia wale watoto waliomtupa mama yao katika nyumba ya Wakristo kwamba nendeni, lakini jueni na nyinyi pia mutaletwa katika nyumba hii hii kama mlivyomfanyia mama yenu mutafanyiwa. Albirru la yabla wadhambu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta fakama tadinu tudan. Jema haliozi na dhambi halisailiki, na mwenye kuhesabu watu hafi. Fanya unavyofanya, jua utakavyofanya pia wewe utafanyiwa. Kila mmoja, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alayha. Mpaka hapa namuomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Barakallahu fik.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.